Wanakuambia kwamba historia zimewekwa ili zivunjwe. Sasa leo bana, moja kati ya msanii bora kabisa, moja kati ya mwanabongo flavor ambaye kiukweli for this time around kama anaenda international hivi, hapa nikiwa namaanisha Mondi Bin Laden na Diamond Platnumz, kama kaweza kuvunja rekodi ya East Africa hivi kwa kukimbiza subscribers 1 million katika akaunti yake ya YouTube. Sasa Diamond ni moja kati ya msanii ambaye kiukweli ameweza kufanya vitu vikubwa sana kule, lakini mwisho wa siku pia ameweza kuwa ni msanii wa kwanza kwa kuacha gap wale ambao wanaomfuata hapo nyuma. Nikupe list kidogo uweze kujua kuanzia namba 1 mpaka namba 10, kwa sababu hili jambo ambalo Diamond amelifanya sio jambo dogo, ni mapambano pamoja na jitihada ambazo pia zimemfikisha pale ambapo alipofika. Namba 1 ameshika Diamond Platnumz, hiyo ni kwa East Africa nzima, nikiwa na maisha Afrika Mashariki, akiwa na milioni 10 subscribers. Lakini namba 2 akaja akafuata pale Rayvanny akiwa na subscribers a milioni 5. Lakini namba 3 ameshika Burna Boy akiwa na milioni 5. Namba 4 akiwa amefuata Harmonize akiwa na milioni 5. Lakini namba 5 ni Fally Ipupa kutoka pale Kongo akiwa na milioni 4.9. Lakini namba 6 imeshikwa na Rema kutoka kule Nigeria, yeye akiwa na subscribers milioni 4.8. Lakini namba 7 imeshikwa na Tyla kutoka South Africa, yeye akiwa na milioni 4.7. Lakini namba 8 imeshikwa na Davido kutoka kule nchini Nigeria, yeye akiwa na subscribers ya milioni 4.4. Lakini namba 9 imeshikwa na CK kutoka kule Nigeria pia akiwa na milioni 4.1, na nambari ya 10 imeshikwa na Mwadashosti Zuchu kutoka hapa Tanzania, kutoka lebo ya Diamond Platnumz WCB, akiwa yeye pia ana subscribers milioni 3 na laki 8. Hiyo ndio top 10 ambayo nimeweza kukupa. Lakini sasa kile ambacho amekifanya Diamond Platnumz, ameweza kuvunja rekodi bana kufika milioni 10. Anaweza kati msanii ambaye kiukweli pia amekimbiza sana. Lakini kwa kwamba baada ya kutokea hilo hapo hivi, Diamond Platnumz yeye amejiangusha pale katika Insta story yake na kuweza ku appreciate hichi ambacho pia akimetokea. Aliweza kuandika caption ambayo pia inasomeka hivi: "A first African artist to reach 10 million subscribers on YouTube, the king, the African king." Kama amekuja kuonyesha kwamba yeye ndo king, ndo mwamba wa Afrika, akiwa anaonyesha tu kwamba kwa kile ambacho amekifanya. Tumeweza kumuona Alikiba kama yeye ndo mfalme, lakini jamaa anakuambia kwamba yeye ni mfalme wa Afrika kwa hichi ambacho pia akimetokea. Nikwambie tu kwamba ziko ngoma tofauti tofauti za Diamond Platnumz ambazo hizo ngoma makadirio yake ziliweza kukimbiza zaidi ya milioni 100 viewers kwa kila ngoma. Na hizo ngoma ambazo kiukweli ambazo zimekimbia sana kule YouTube, moja kati ya hizo ngoma ni ngoma ya Nana ambayo pia aloimba na Mr Flavour. Lakini kuna ngoma nyingine ya Jeje ambayo pia Diamond Platnumz alitoa, lakini kuna ngoma ya Inama, lakini pia kuna ngoma ya Wa ambayo aloimba yeye pamoja na co-features Antoine Olomide. Lakini ngoma nyingine ambayo pia ilikimbiza viewers wengi ni ile ngoma ya Yope Remix ambayo pia aloifanya na Inos Abi. Bwana Diamond Platnumz ni mmoja kati ya msanii ambaye anafanya vizuri sana pia katika mtandao wake wa YouTube. Ni mmoja kati ya msanii ambaye anafuatiliwa sana, kipato cha fedha kule kama kinaingia kwa wingi sana. Lakini vile vile nikwambie tu kwamba ana wastani wa kila video ambazo nimekutajia hapo zina comment 79,200. Can you imagine unatoa nyimbo yako moja alafu inakuwa inapata viewers wengi, inapata comment nyingi, ndio mafanikio pia ambayo yanamfanya paka Diamond Platnumz anazidi pia akufanikiwa day after day. Tunajua background ya Diamond kama alianzia sehemu fulani hivi ya vuta ni kuvute, lakini pia mwisho wa siku alipambana sana, juhudi binafsi na vile vile pia kujituma ndio kitu ambacho pia kimemfanya Diamond Platnumz kuweza kuwa msanii fulani bora East Africa, na kila mmoja hivi kama amekuwa akimwangalia yeye kama mfano fulani hivi mzuri na mkubwa sana wa kuigwa. Nikwambie tu kwamba kuna mazingira fulani ambayo unaweza kuwa unapitia, lakini all in all unakata tamaa. Wanakuambia kwamba kama unaweza kufanya bana, wewe fanya tu. Wakati mwingine unaweza ka fake until you make it, inakuwa pia so dhambi sana. Nikwambie tu kwamba endelea kuenjoy nasi hapa ndani.